Mwigizaji bora wa kiume kupitia filamu ya Siri ya Moyo, Wasukuma wanasema anaitwa Denyo, yani Daniel Mayengela. Makofi kwake tafadhali. Huyu ndio mwigizaji bora wa tuzo ya mwigizaji bora wa kiume, Daniel Mayengela.
Katika kukuza sanaa na soko la filamu jijini Mwanza, ofisi ya mbunge wa jimbo la Nyamagana imeendelea kuandaa tuzo za filamu msimu wa pili mfululizo, ambapo kwa mwaka huu 2024 tuzo hizo zimefanyika Ijumaa Novemba 22.
Lakini tuombe Mungu inshallah mwakani majira kama haya, sina shaka takuwa ni mimi huyu huyu nitakayekuja hapa kwa inshallah na uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia ninyi wenyewe wasanii. Tufanye jambo hili liwe kubwa, tupate ukumbi mkubwa, tuwe zaidi ya watu 700 na tufanye la kipekee sana. Na nimeongea na ndugu yangu Gabo, wakati tunafikiria kumuita Gabo alikuwa yuko Dubai. Nikamwambia mdogo wangu, nina tukio mimi Mwanza, na we kama ndugu yangu au jamaa zangu wameniambia wanataka wakuone kwa sababu wanaamini wewe utakuwa mtu mzuri kwa kuwa inspire, lakini kuwaonyesha safari ambavyo inaweza kuwa rahisi, lakini wanaamini kupitia wewe kuna kitu wanaweza kupata, na wasanii wa filamu Nyamagana wakainuka kupitia wewe. Gabo akaniambia natarajia kuondoka huku kesho, nitafika Dar es Salaam Alhamisi. Kwa hiyo nikifika Alhamisi naweza kweli kusafiri Ijumaa? Nikamwambia wewe fanya unavyofanya, kabla hujatua Dar es Salaam wewe utakuwa umeshajua unafika Mwanza saa ngapi. Kwa mpigeni makofi Gabo kwa moyo wake wa upendo na uzalendo mkubwa sana. Lakini hii ni tafsiri halisi ya urafiki. Hii ni tafsiri halisi ya mahusiano yanayojenga. Sababu kuna mahusiano yasiyojenga. Na mimi natamani sana wasanii, sisi kama wasanii wa Nyamagana, tuwe na mahusiano yanayojenga na yanayotuweka pamoja. Tukipendana, tukaheshimiana, tukachukuliana, tukasameheana. Nataka niwaambie, Mwanza hatuwezi kubaki watu wa kupiga makofi. Tutakwenda mbele, na bahati mbaya sana au nzuri, sisi Nyamagana ndio kitovu cha mkoa huu. Hata Mwanshumu dada yangu yuko hapa, mwenyekiti wa wasanii alikuwepo hapa kutoka Ilemela, si ndio? Na yeye mwenyewe anajua Nyamagana hapa ndio shughuli nzima. Sasa mimi nataka niwahakikishie, lengo letu ni kuona kwamba kama alivyosema mwenyekiti Gabo, umemsikia mwenyekiti ameomba, na mimi nataka nikuombe mbele ya ndugu zangu hawa, ukubali tufanye jambo hili, na mwakani tutakapokuwa tunakutana kwenye tuzo kama hizi, kabla hatujaanza kwanza tutakuwa tunaiangalia filamu ambayo imetengenezwa na watu wa Nyamagana, wewe ukiwa umeshirikishwa kwa sehemu kubwa na umesaidia kuhakikisha kazi hiyo imefanyika kwa kiwango cha hali ya juu. Na kama umekubali usimame useme asante. Pigieni makofi mengi ndugu Gabo, hilo limepita. Lakini cha pili, Dasi amesema na mimi narudia tena, tuzo hizi tumefanya leo ni heshima ambayo mmekuwa mkiitengeneza kwa muda wote. Sisi kama facilitators, sisi kama washiriki ambao tunasababisha, tunafanikisha. Na nilikuwa nanong'ona na mdogo wangu hapa mstahiki meya, jambo hili tunalibeba kwa umoja wetu, na jambo hili tunataka tulifanye la kipekee. Hatutamani tena kuona kundi kubwa lingine liko nje, mengine yako ndani. Tutatumia ukumbi wote mzuri mkubwa utakaotosha idadi ya watu. Nataka niwahakikishie ushirikiano wangu kwenu hauna mashaka. Ushirikiano wangu kwenye jambo lolote linalohusu umoja wetu, muungano wetu halina mashaka. Kwa namna na gharama yoyote ile tutalitekeleza. Na tunayo bahati kubwa, tutumie sasa hivi ofisi ya mstahiki meya kwa maana ya halmashauri ya jiji la Mwanza imefungua fursa kupitia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na kutengeneza sanaa hizi, ndugu Dasi, Bado tunaweza tukatumia mikopo isiyokuwa na riba. Alikuwa ananiambia Gabo, unaweza kuzalisha filamu leo kwa gharama nafuu ukaiona kubwa, lakini kwa kutumia channels mbalimbali ambazo zimeshaanzishwa, TV na kadhalika, ukazalisha zaidi na mkopo ule uliochukua ukasaidia kwenye mambo mengine. Tuko tayari kuwashirikisha na kusaidiana ili tuweze kupiga hatua kufanikisha mambo haya. Baada ya maelezo hayo, mimi ni msanii, tutaendelea kufanya sanaa pamoja. Niwashukuru sana ndugu zangu wote ambao mmepata nafasi ya kushiriki kwenye tuzo hizi. Inawezekana tuna kasoro nyingi kwenye uandaaji wa mambo haya, lakini mtusamee sisi pamoja na waandaaji na wasimamizi, mwenyekiti wa chama cha waigizaji, afisa utamaduni, afisa michezo na kila mmoja ambaye amehusika kwa namna yoyote. Wakati mwingine itakuwa kubwa zaidi ya hii ya leo. Bwana awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Tuzo za Nyamagana Film Awards 2024 zimetolewa kwa wanasanaa 9 kutoka jimbo la Nyamagana, huku mwigizaji nguli Gabo Zigamba aliyehudhuria hafla ya utoaji wa tuzo hizo akiahidi kushirikiana na chama cha uigizaji wa filamu Nyamagana kuandaa filamu itakayoonyeshwa kwenye tuzo zijazo hapo mwakani.
Baada ya hizi tuzo tujiandae tena kuishangaza Mwanza nzima. Sisi waasisi wa Nyamagana tumezifanya tuzo hizi, tuziandae tuzo zinazofuata, tuishangaze Mwanza nzima.
Kila ninapokuaga ninakwenda mazoezi, ninakwendaga kufanya kazi hii. Nafikiri siku ya leo ni kwa mara yako ya kwanza kuona nini ambacho huwa ninakifanya. Mama, kwa hiyo nikikuaga nakwenda mazoezi, siendi kwenye mchepuko. Mwanangu Amoni, mwanangu Amoni, kuwa na amani na kupenda. Asante, asante.
Tuzo ya heshima imeenda kwa Jolly Taxi, kikundi bora cha filamu ni Saki Media, mwigizaji chipukizi ni Leonia Benedicta, filamu bora chaguo la watazamaji ni Dunia iliyoongozwa na Athumani Baga, mpiga picha bora wa filamu ni Godventure, mwongozaji bora wa filamu ni Petro Kahulananga, filamu bora ni Forgiveness iliyochezwa na Alice Ndatiba, mwigizaji bora wa kike ni Shikalile Sambo na mwigizaji bora wa kiume ni Daniel Mayengere, ambapo filamu mbalimbali zilishindanishwa na majaji wabobevu wakafanya maamuzi.
Mheshimiwa Bwana hata hauna utani, asante kabisa, umeingia hapa ndani, nimekufuata hapa hapa mezani, saluti kibao nakupa, sina utani. Makofi mengi sana na kisasi mfukoni, na yeye asante kunigia sini nini, ngoja nisogee, sitaki nipotee. Mheshimiwa Sima, na wewe nipatie, basi sawa, ngoja niingie, si unajua basi ngoja shangilie.
Asante kwa kuitazama BMG Online TV. Mimi ni JB Pazo.
BMG,